Walianza kusema kwamba Kasali ni golikipa ambaye anaweza kafananishwa na Diarra, na mpaka wakaanza kusema kwamba Kasali mpaka hivi sasa hajafungwa, akiwa amecheza mechi 4 hajaruhusu kufungwa hata goli moja, hajaruhusu Simba Sports Club kuweza kupoteza dhidi ya Kasali. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kusema kwamba hilo pia ni mapema sana kuweza kulizungumzia. Tunaifahamu ligi ya Tanzania, tunafahamu ugumu uliopo. Ligi namba 5 bro. Ligi namba 5 ni ligi ambayo ni ngumu sana. Umeelewa vizuri? Intensity yake iko juu sana. Kwa hiyo ni mapema sana kuweza kumzungumzia Kasali kwamba amekuwa bora mbele ya Djigui Diarra. Lazima tumpe nafasi. Lakini tumekuja kuona anakuja kuruhusu goli ambalo ni goli jepesi. Kwangu mimi pia niliweza hata kuandika kwenye kurasa zangu kwamba kwa goli lile alilofungwa kakaangu Kasali alikustahili kuweza kwa goli kwa professional aliyokuwa nayo, kwa sababu tunaamini kabisa kina Yona Amos, wakina Hussein Masalanga, wakina Zuberi Foba, umeelewa vizuri, wakina Abutwali Bumsheri, hawa wachezaji ambao ni local players wanapoona professional players wanapokuja kucheza, wao inakuwa sehemu ya kwenda kujifunza ni kitu gani cha kufanya cha ziada. Wakina Boniface Metacha Mnata wanapokuwa wanaona ma professional wanapokuja wakisema kwamba mbona nafungwa vile vile tu. Wengine wanaenda mbali zaidi, kumbe hata Yakubu Suleimani ana ubora zaidi kuliko Kasali. Kwa sababu gani? Aina ya magoli ambayo anafungwa. Lakini pia kitu kingine, aina ya mechi ambayo unakwenda kuipoteza, unakwenda kuruhusu goli, ni mechi muhimu zaidi ya kuweza kukusanya alama tatu, lakini unakwenda kuruhusu goli la staili kama ile. Ukiangalia goli lile moja kwa moja lawama zote utazitupa kwa goalkeeper, kwa sababu mpira umepigwa katika eneo lake aliyokuwa amesimama. Tafsiri yake ni kwamba kukaza mikono, lakini baada ya kukaza mikono nini kinafuata? Amua mpira unaopaka mafuta unakwenda juu, au mpira unataka kuushika moja kwa moja. Lakini kwa staili ya mpira ambao ulikuwa umepigwa, ulikuwa ni mpira wa kuupa mafuta uweze kupanda juu, kuweza kuepuka lawama zaidi kwa upande wa Simba Sports Club. Lakini yote katika yote wameruhusu kuweza kufungwa. Na mwanzoni nilisema kwamba endapo Simba wakiweza kushinda mechi zao zote zilizosalia ambazo zilikuwa mechi tatu, wangekusanya alama 9. Wakati huo wangekusanya alama 9 ukijumlisha na alama 27 kabla ya kupata hii alama moja, wangekusanya alama 36, ambazo alama 36 hizo zingekwenda kumpa challenge ambaye yuko juu ya kilele ambaye ni Young African, angekuwa na alama 37, ambapo ukimwangalia Young Africa katika mechi 15 alizozicheza viwango vya ufanisi ni asilimia 82 ambazo ameweza kukusanya asilimia 82.2222 to infinity, ambayo ukija ukiround off inakuwa ni asilimia 82. Hizo ndo ambazo alikuwa amezikusanya Young African. Kwa hiyo ina maana kwamba kama Simba angeweza kushinda michezo yake yote mitatu, angeweza kukusanya alama 36, ambazo asilimia 36, 37 ukitoa 36 ni alama moja, inakuwa tofauti, ambayo yeye viwango vya ufanisi vya Simba vingekuwa asilimia 80. Umeelewa vizuri hapo? Lakini sasa kilichokuja kutokea mpaka hivi sasa tayari ameshaangusha alama 2. Kwa hiyo ina maana kwamba baada